Hapa ni katika eneo la barabara ya Lumumba mjini Morogoro, eneo ambalo lipo katikati ya manispaa ya Morogoro na ni eneo ambalo linafanyika biashara nyingi, lakini kwa siku ya leo pamepoa kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kulazimika kufunga maduka yao kutokana na hali ambayo ilijitokeza kwa siku ya jana, mvua ambayo ilinyesha kuanzia majira ya saa 5 asubuhi na kusababisha mto kujaa maji na maji hayo kuhamia kwenye maduka ya wafanyabiashara na kuharibu baadhi ya thamani ama vitu ambavyo vilikuwa ndani ya maduka hayo. Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara kutaka kujua hasara ambazo wamekumbana nazo, lakini wengi bado hawajajua thamani ya vitu ambavyo vimeharibika kutokana na bado ndio wanafanya tathmini hadi sasa.
Mvua imeharibu vitu vingi, vyombo ambavyo vitu vikiwa kwenye makatoni, vingine vimeloa, vingine vifai tena hata kumuuzia mtu, tamuuzia kwa hasara, yani kwa kupatana, kwa sababu kile chombo haking'ai kama kilivyokuwa kimenunuliwa dukani. Hivyo kuna vingine vimevunjika na kujua moja kwa moja ni viko vingapi nini, ni mpaka tufanye usafi kama huu tunaendelea kuufanya.
Hapa stationari kuna baadhi ya samani zimeingia maji, ikiwepo kompyuta pamoja na baadhi ya maboksi ya madaftari, umeona, pamoja na vitu vingine kama viti vimeharibika hapa.
Wafanyabiashara wengi nafikiri hapa kote wameathirika kwa sababu vitu vyao vyote vimeingia maji, matope na maji, tukafunga barabara hapa. Alafu ikabidi watu sasa watu wasaidie, tufanye kusaidiana kutoa maji, matope, maji yalijaa huku mpaka huku ndani, kwenye vitu vimeharibika, ma TV, majenereta, redio, sabufa, home theater zote zimeharibika kwenye haya maduka, maana ndio biashara zao, kwa maduka ya simu yote yameharibika, makava yote yalikuwa yamewekwa huko, hata yule wakala wa Azam Vingamuzi pale naye ameathirika, maji yameingia ndani kote.
Barabara hii kwa hivi sasa imefungwa kutokana na hali yake kutokuwa sio nzuri, na zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni la kutoa tope ambalo lipo, lakini kuzibua mitaro ili maji yaweze kupita, lakini takataka ambazo zimeziba mitaro basi ziweze kutolewa na shughuli nyingine za kiuchumi ziweze kuendelea.
Hii ilikuwa ni asubuhi ya leo huko mkoani Morogoro, na kwa sasa hivi tunajiunga naye tena Teresia Mwanga ili kufahamu hasa muda huu nini ambacho kinachoendelea baada ya asubuhi ya leo kuamka wakandarasi mbalimbali na viongozi wa serikali kusafisha barabara hiyo. Teresia, hebu tueleze hasa nini kinachoendelea hivi sasa baada ya pilika pilika hizo za asubuhi.
Kwa sasa Jamali, niko katika barabara ya Lumumba ambalo kwa sasa hivi katapila linaendelea kutoa matope kwenye sehemu ya eneo la mitaro, lakini kamati ya usalama imefika katika eneo hili muda si mrefu na wako wanakagua zoezi linaendeleaje, lakini barabara bado zimefungwa na kuna sehemu ya eneo limeshaanza kukauka kwa muda kwa sasa Jamali, na baadhi ya bado yamefungwa mpaka sasa.
Labda pamoja na kuangalia athari hizo, jana tuliambiwa vifo vya watu wanne, labda kuna majeruhi wangapi hivi sasa na nini ambacho labda kuna vifo ambavyo vimeongezeka tofauti na vile vya jana ambavyo ulitueleza?
Ni kufahamisha kwamba Jamali, vifo eneo lilipotokea sio hapa, ni pembezoni kidogo kwenye kata ya Kionda ambako kumeharibika kwa makazi ya watu, lakini na hivyo vifo vilivyotokea. Ila hapo baadaye jeshi la zimamoto na uokoaji limesema litatoa taarifa kuhusiana na hali inavyoendelea kule, na nikitoka hapa nitaelekea kule kwenda kujua nini kinachoendelea, lakini shughuli ya uokozi bado inaendelea katika eneo hilo.
Kumeshuhudiwa hali hiyo ambayo maji yametwama katika eneo la mjini kabisa hapo katika mkoa wa Morogoro. Shida ni miundombinu ya mitaro ya kupitisha maji ama ni nini zaidi? Nini ambacho kilikuwa kimesababisha maji hayo kutwama katika makazi ya watu na maeneo ya biashara?
Kikubwa maji kwanza yalikuwa ni mengi sana hapa, na Yalisababisha kubeba uchafu na mito ambayo ipo katikati ya ili eneo ikaziba, lakini pia mifereji ya kupitisha maji nayo iliziba, lakini chanzo kikubwa ni maji, kwa sababu kwa siku ya jana kuanzia majira ya saa 5 mvua zilinyesha kubwa sana, ambayo ilisababisha maji kuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mito ilibeba vitu mauchafu, kwa hiyo ikajaa, hivyo yale maji yakahamia kwenye maduka ya wafanyabiashara.
Asante sana Teresia kwa taarifa hiyo, nikushukuru. Baadaye tutajiunga nawe ili kufahamu zaidi yanayoendelea huko mkoani Morogoro.